Miongoni mwa mambo ambayo kwamba nataka nizungumze, ambayo ni shakawa za watu wengi wanalalamika siku hizi, ni suala linaloambatana na tarbia, malezi. Alinitembelea sahibi yangu mmoja mara moja, tukazungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo tulizungumza ni changamoto za malezi. Kwa hakika malezi sasa hivi yamekuwa na changamoto kubwa katika asri yetu hii tuliyokuwa nayo. Wazazi tunalalamika kwamba watoto wamekuwa si watoto ambao kwamba wale wenye kuelewa, ukiwafundisha hili wanakuwa hawaelewi, lakini vile vile unawakuta ni watoto ambao kwamba wanapenda mambo ya kisasa. Mtoto yuko na umri wa miaka 10 lakini anataka atumie simu kama vile kijana au kama vile mtu mzima. Lakini vile vile tuna shakawa matatizo ya watoto kutokuswali majumbani, watoto hawaswali wala hawana ihtimam na swala. Wanaona swala ni jambo ambalo kwamba linawajibikia watu wazima na wazee. Wao ni watoto, wanaona bado haujafika wakati wa kwenda kuswali. Tujitahidini kuwalea watoto wetu. Miongoni mwa sifa ambazo kwamba anatakiwa asifike nazo baba wa Kiislamu, miongoni mwa sifa ziko nyingi, lakini nitawatajieni sifa tu kuu mbili ambazo ni muhimu baba wa Kiislamu anatakiwa asifike nazo. Ni sifa ya at-tawjih wal irshad. Baba lazima awe na sifa ya kuwa na kumwelekeza mtoto na kumfundisha. Sisi leo watoto wetu tunaona kuwarekebisha yale tabia mbaya walizokuwa nazo ni kutumia fimbo. Mtoto anapokosea unachukua fimbo, unamchapa, unatumia nguvu, unafoka. Lakini hatuna sifa ya taujihi, kukaa nao watoto na irshadi, kuwaelekeza. Kwa nini binti yako unamwambia avae hijabu? Je, umewahi kukaa naye ukamuelezea hijabu hii ina faida gani, inamlinda na kitu gani na inamsaidia kitu gani? Umewahi kutumia muda ukakaa naye ukamwelezea vitu hivi? Lazima tukae na watoto wetu, taujihi wal irshad. Sisi tukiangalia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadithi zake malia zimejaa ndani yake irshadat. Mtume anawaelekeza vijana wadogo wadogo. Unamkuta anamwambia ya ghulam, samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Anamwelekeza mtoto kwamba ukila fanya hivi, sema hivi, fanya hivi. Sehemu nyingine anamwambia inni uallimuka kalimat, ewe kijana, mimi nakufundisha wewe maneno. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia uslubu wa kuwafundisha watoto. Sasa sisi je, tunatumia asalibu kama? Bali ukija kwenye Qur'anul Karim unakuta suratu Luqman, mzee Luqman anatumia asalibu mbalimbali kumfundisha mtoto wake. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Angalia, Luqman anamwambia mtoto wake wa huwa ya'idhuhu, hali ya kuwa anampa nasaha na kumwelekeza, ya bunayya la tushrik billah, usifanye shirk, inna shirka la dhulmun adhim. Na sehemu nyingine, ya bunayya aqimi salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Sehemu nyingine anamwambia usiinue sauti yako. Sehemu nyingine anamwelekeza mtoto wake. Sasa leo sisi wazazi hatuna taujihi wal irshad, hatutumii uslubu huu wa kuelekeza watoto wetu. Na kuwa tunatumia nguvu ndio tunaona ni njia ya kuwaelekeza na kuwafundisha watoto wetu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba upole hauingizwi katika jambo lolote isipokuwa lile jambo zana huu linalifanya kuwa zuri, na ukali na uguvu aziingizwi katika jambo lolote isipokuwa shana huu lile jambo linaliharibu na linakuwa jambo tena halipendezi tena. Tujitahidini wazazi, tuwe tunatumia uslubu wa taujihi wal irshad. Lakini sifa kuu nyingine mzazi ambao kwamba watakiwa uwe nayo ni alqudwa, ni kuwa kigezo kizuri kwa mtoto wako. Leo mzazi unamwambia mtoto wako asiseme uongo, lakini wewe ndio wa mwanzo kuzungumza ule uongo. Kaswali, lakini wewe huendi kuswali. Unamwambia mtoto usinyoe punk, Lakini wewe baba mtu ndio wa mwanzo kunyoa kaza, kunyoa ukanyoa nywele zako ukazikata chini huku ukazichimba na juu ukaziacha. Alafu kisha unamwambia mtoto au twamfundisha mtoto chuoni akitujia twamwambia usifanye hivi. Wakati akifika nyumbani namkuta baba ndio aliofanya. Liyakun awwalu islahika liwaladik, iwe mwanzo kumtengeneza mtoto wako, islahaka linafsik, kuitengeneza nafsi yako. Fa inna uyunahum, kwa sababu macho ya watoto siku zote huwa yanawaangalia walimu na yanawaangalia wazazi wao. Falhasan, lililo zuri kwa wao ni lile ambalo kwamba ma sanatahu, ni lile ambalo kwamba wewe mzazi umelifanya. Walqabih, na lile lililokuwa baya kwa mtoto ni lile ambalo kwamba wewe mzazi umeliacha na wewe mwalimu umeliacha. Haiwezi likawa jambo baya wewe walifanya alafu watarajia mtoto wako lile jambo naye aliache, na lazima yeye atalifanya kwa sababu wewe mzazi ndio unalifanya. Na sisi kudwa wetu katika mambo yote haya ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah anatuambia kwenye Qur'anul Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Mtume ni kigezo kizuri kwa yule ambaye kwamba anajua kwamba kuna siku ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sote sisi tuna yakini iko siku hiyo tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda kuulizwa, kullukum mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Alhadith amepokea Imam al-Bukhari kwamba sote sisi tunaulizwa katika vile ambavyo kwamba tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni watoto, ni amana chini ya migongo yetu, chini kwetu, tutakwenda kuulizwa jinsi tulivyowarekebisha na kuwaelekeza. Lakini nukta muhimu ya mwisho kumalizia, kuongokewa na watoto wako. Kwanza wewe mzazi, hakikisha wewe mwenyewe uwe na wema, uwe unatenda mazuri. Tenda mazuri kama unataka salahu dhurriyatik, kuwa na wema, kuongokewa na watoto wako, unataka hilo jambo, na kila mtu analitarajia kwamba awe ana kizazi kizuri, kizazi chenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kizazi chenye kusimamisha sala, kizazi chenye kusema ukweli, kizazi kilichokuwa na maadili mema. Kila mtu mambo haya anahitaji. Sasa kama unataka hili jambo, anza wewe kuwa mwema kwa nafsi yako. Ushahidi wa huo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an al-Karim katika Suratul Kahf ambayo tunaisoma kila Ijumaa. Angalia wale watoto wawili mayatima wawili wamehifadhiwa walivyo navyo katika mali zao kwa sababu ya wema ya wazazi wao. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa kana abuhuma saliha, wa kana abuhuma saliha, baba wa hawa watoto wawili mpaka wakapata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakaongokewa hawa watoto, ni salah, ni kuongoka kwa wale wazazi wao, kuongoka kwa yule mzazi wao. Wakana abuhuma saliha. Wanaochuoni wanasema tena sio baba yao wa karibu, ni baba yao wa mbali, alikuwa mwema, hawa watoto wawili wakapata kuongokewa na mambo yao. Sasa vipi leo mzazi wewe ukiwa mzazi mwema, mzazi mwadilifu, mzazi mwenye kusimamisha swala, vipi usiongokewe na watoto wako wakawa wema na wao? Bal Said bin al-Musayyab katika watu wema as-salafu salih waliotangulia, huyu anamwambia mtoto wake, la azidanna min salati li ajlik, nitaongeza mimi katika swala zangu, nizifanye kwa wingi katika sunna, nifanye mambo ya kheri, nifanye katika mambo ya hivi, nifanye katika hivi, liajlika ya waladi, kwa ajili yako wewe mtoto wangu. Mtoto wangu mimi nitafanya mazuri mengi kwa ajili yako wewe, ni kuhifadhi. Sisi leo hichi kitu hatujakidiriki. Yurwa, inapokelewa, wanasimulia wanaochuoni kwamba kulikuwa na bwana mmoja ghaniyan, alikuwa ni mtu tajiri mwenye nafasi yake, mwenye uwezo.
Ana kila kitu ambacho kwamba chahesabika kwamba mtu akiwa nacho ni mtu mwenye uwezo. Huyu bwana alionekana akiitoa mali yake kwa wingi, akitasaddaq, yatasaddaq, yatasaddaq. Tena wanasema wanaochuoni wanaosimulia mikasa hii, sio kwamba anatasaddaq kwa kidogo kile anachoombwa, anatasaddaq kwa wingi, anatoa tu, mkono wake uko hivi umefunguka kwa kusaidia watu. Akaulizwa na watu, mbona hivi wewe unafanya mambo namna hii? Mbona unafanya namna hivi? Mbona uhifadhi mali yako wewe kwa ajili ya watoto wako? Leo sisi mtu unaenda mbio, unafika wakati mtu unakopa paka benki kwa ajili ya kujenga nyumba, eti uwahifadhi watoto wako waishi pazuri baada ya kuondoka wewe. Wakana abuhuma saliha. Angalia huyu alivyowajibu, kwa nini wewe uhifadhi mali yako kwa ajili ya watoto wako wakaneemeka wakafaidika ukiondoka? Asema iddakhartu mali linafsi inda rabbi, mali yangu mimi nimeichukua nikaihifadhi. Iddakhartu mali linafsi inda rabbi, nimeichukua mali yangu nikaihifadhi kwa ajili yangu mwenyewe, lakini nimeihifadhi kwa nini? Nimeihifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadakhartu rabbi, na nimemwachilia na kumuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watoto wangu. Yani mimi Mwenyezi Mungu nimeikabidhi mali yangu anihifadhie kwa ajili ya siku ya Kiyama, na hii mali nimepewa na nitakwenda kuulizwa nayo, nikaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeitoa ikanifai siku ya Kiyama. Na watoto wangu mimi nimewaachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio hafidhun, yeye ndio atakayewahifadhi. Man yudrik, nani anediriki haya mambo? Hatutaki kuwachukua watu wafike marhala hiyo, yani ya kuwa na takwa kiasi hicho, maana ni cheo kikubwa, ni marhala, stage kubwa mtu kufikia mpaka ukafahamu siri namna hiyo. Lakini leo tuwachukue watu tu wafahamu kwamba salahuk, kutengenea kwako na kuwa mzuri kwako ndio salah ya watoto wako. Wakana abuhuma salih.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.